Kai Havertz alisainiwa na nikamwambia huyu kijana sioni kama ako na the fire in him ya Premier League.
Hiyo moto.
Ndio unaweza kuwa skillful lakini unahitaji kiburi fulani kusurvive Premier League. Huyu nikimwangalia naona Marouane Chamakh kwa huyu Kai Havertz. But ile kitu, two signings Chelsea, tatu actually, wali make serious sana. Mendy, Timo Werner, Thiago mazee, anytime Thiago Silva anacheza kwa game ya Chelsea ni clean sheet.
Una feel defense imestabilize.
Imestabilize. Alafu ku bring confidence ya Rudiger back kwa team. Kusema mazee hii beef iishe nini, tucheze ball.
Cheza ball.
Huku namba 2 Tomori nimeona nikaa anaenda kutoa Azpilicueta. Na Azpilicueta nikaa amekubali retirement. Anasema hata mimi ki John Terry tu vile wakina Gary Cahill walikuwa on fire time fulani, akaona for the purpose of the team wacha timu iende mbele, wacha mimi nijisacrifice.
Yeah man. Roho safi tu, wacha isonge.
Ziyech ameingia anafanya mambo. Pulisic pole ampata injury, lakini kuna forward line ya Chelsea hapo inatisha. Mendy naye reflex zole kijana. Wow.
Muo left wing. Amefungulia magolikipa wa Africa opportunity.
So finally shopping ya Lampard imepay off. Tulikuwa tunamcheka tukisema venye.
Ni confidence tu anahitaji aingize kwa Kai Havertz, but the good thing akona options kwa hiyo position ya Kai. No, kuna options.
I don't think ana need kutumia options. Unaona vile Arteta amekwama na Lacazette? I think Kai Havertz anafaa kufanya hivyo because that boy is a box to box midfielder. Ukimwona akicheza ball, utamuona kwa D yao, utamuona kwa D yao. Lakini so according to you Q Tee, is it Lampard's formula working ama ni wale individuals alinunua wanatengeneza Chelsea?
Yes, sir. Na pia wacha nikwambie, I think imecome to both ways. Venye sasa yeye alinunua players, alipatiwa do, akanunua players wa maana. Now players wamecome na ile moral ya kuchafua, wacha tuchafue, si tumeletwa sasa, wacha tuchafue. So it's both ways for Lampard and the team, na pia team inamsupport zile za tuchafue to win sisi wote.
But unacheki Q Tee amesema point nzito sana hapo.
It's a win-win.
He's not a coach, he's a manager.
Yes.
Unajua kuna tofauti ya coach na manager.
Coach na manager kweli.
That's why kuna first team coach, hivyo second team coach na nini wale wanakaga pale. Goalkeeping coach. Yeye amemanage hiyo squad.
Yes.
Ame bring leadership, ame bring calmness na amemotivate hao vijana.
Na pia respect inakaa.
Na amekuwa tu calm yani.
Ametulia.
Pressure inatoka huku na huku, oh, umesign players, anajua ku protect players wake.
Lakini ametulia. Yes, I.
And I think hiyo ni one thing pia, hawa ma new managers hawa. Sasa unajua kina Klopp na Mourinho wameanza kwenda kwa ile group ya kina Wenger huko, wakina Guardiola pia wameanza kwenda. Hii new crop of managers wakina Arteta na Lampard wamekam nayo, wanajua kumanage team. Na
Kwa Champions League hizi timu zikicheza, Liverpool ilipiga mtu bao 5. Sawa sawa. Lakini ukiangalia squad ilichezeshwa ni ile squad tu ya Liverpool. Actually the only change yenye notable change ilikuwa ni Diogo Jota for Firmino. You get? First of all, is Firmino's number at risk because every game Jota anacheza anafunga. Hii game ya juzi alipiga bao 3 hat-trick. Sawa sawa ya Champions League. Si ndio? Sasa hiyo namba ya Firmino iko at a risk. Firmino kwanza kukaa bench, alafu pia Man City ili rest maplayer wao, mastar. Sawa sawa, waiting for Liverpool. Is it going to affect Liverpool vile hawakuchezesha au hawakupumzisha vijana?
Wacha nijibu swali ya Firmino. Firmino is a big game player. Yani when push comes to shove, Firmino wins. Si lazima afunge. Kuna pasi atatoa tu na itaingiana. Jota ni mfungaji. Yule boy atakushindia hizi ordinary games. Atakushindia tu. But hiyo wakati chuma zimepiga pale katikati, nafaa nifikirie ni turn nyuma na nipige kisigino na ipate Mane iende kwa Salah ifungwe, Firmino atakupigia hiyo. Usamba iko ndani yake. Na what makes him even a better number 9 ni alisainiwa kama number 10. Ni Klopp amemconvert kwa number 9. So ako na ile akili ya creativity. And that's why yeye ana make hiyo Liverpool, hiyo front three ya Liverpool ngare. Actually Wenger kuna time fulani aliuliza akasema the best player kwa Liverpool forward line si hata Mane na Salah. Alisema ni Firmino. Cause anawa complete, si mchoyo. Unaona? Diego ni huyo ni a typical kufunga, nipe mimi nifunge, nipe nifunge. Na that's why unaona Mane ndiye anamcreatea. Itafika mahali akifunga bao mingi Salah ataanza kumnyima.
Unasema Nuno amemuaffect sana huko from kutoka Wolves. Akona formula amepatiwa tu ya Nuno ile ya wewe ndio ufunge bao.
Enda piga dude, acha mambo mingi. Si umepewa ball hapo mbele, funga. Unagicha. So mimi nasema game ya Man City, mimi sitashtuka Firmino akianza hiyo game. Tumeona Firmino akimaliza Man City mara ngapi?
Hiyo ni ukweli.
Mara mob.
At their best, Firmino ndio waua tu.
Yes. Mara mob.
Anapiga split pass, Mane ndio ule dude ndani. So Klopp mimi naona akianzisha, alisema sina kwanza Klopp vile aliulizwa ati kaa kuna headache who to start.
Lakini
Either it's Jota because Jota kwa sababu ako na record fiti ama Firmino. Akasema, if you ask any Liverpool fan in the world, they will tell you Firmino completes the front three and he's a Liverpool fan.
Yes.
Unaona? So hii nafaa tu kuambie Firmino atachezeshwa hii game ya Man haiko under threat hata kidogo.
Namba yake haiko under threat at any point.
Na anytime Liverpool watasema ati wanataka kuuza Firmino, si team average itamwendea, ni top clubs zitamwendea.
Lakini
Top clubs.
In fact, at some point Bayern ilikuwa linked inataka kumsign.
the truth ilikuwa namtafuta, true that. But lakini kiukweli, is it Firmino or Mane? Nani you complete Liverpool?
Mane is Liverpool.
Without Mane, Liverpool does not play football.
They complete each other actually.
Mane kitu huleta kwa timu ni unity.
They do complete each other.
Mane si mchoyo.
Kama Salah.
Ai, Salah ni mchoyo bwana. Ai, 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 ai.
Mtu wa kudive.
Yaani kitu husaidia tu Salah hiyo ufunga. Ni mchoyo lakini hiyo ufunga.
Inamfanya shine.
Lakini wakati kinaumana ka game yenye kuja hii Sunday. Kaka, hii Man City ya sasa ni tofauti na ya last season.
Unahitaji Mane.
Iko na depth. Wewe angalia ma center backs wako hapo Man City. Kuko na John Stones. Kuko na Nathan Ake. Kuko na Laporte.
Weka Ruben Dias.
Kuna Ruben Dias. Yao ni ma center back peke yake tunaongelea. Na last season undoing ya Man City ilikuwa wapi?
Hapo nyuma.
Hapo defense.